Dr. Samia oye! Mwanza oye! CCM oye! Hebu punga mkono juu, mgombea wetu aone namna Mwanza tunampenda. Punga mkono juu. Ale selema! Ale selema! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini uongozi wote ulioko meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, na mie fursa hii kukukaribisha sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Daktari Samia Suluhu Hassan, mbele yako kwa majina naitwa Ngwasi Damas Kamani, mgombea ubunge kupitia kundi la vijana, lakini hapa ulipo leo mimi ndo nyumbani. Mheshimiwa mgombea wetu wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, ninashukuru kupitia ridhaa ya hawa vijana wenzangu nilipata nafasi ya kuwawakilisha kwa miaka 5 kama mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kupitia nafasi hiyo nimepata kuona kama shuhuda namba 1 wa wapi tulipokuwa vijana wakati unashika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wapi tulipo leo. Naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa sababu katika mikoa yote uliyopita wamesema watu mbalimbali mambo makubwa na mazuri uliyowafanyia, lakini mimi nasimama hapa leo kukiri kwamba katika makundi uliyoyapendelea katika wakati wako uliotutumikia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana umetupendelea. Katika uwanja huu huu ulikuja kwa mara ya kwanza katika kuzungumza na makundi mbalimbali, ulizungumza na vijana wa Tanzania katika uwanja huu na mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa mgombea wetu, yote uliyoyaahidi ulipozungumza na sisi vijana umeyatekeleza kwa zaidi ya 100%. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ninashindwa nianzie wapi kuzungumza kwa sababu ya muda, kwa sababu ulituahidi ajira na Chama cha Mapinduzi wakati kinaomba ridhaa kilisema kitatoa ajira milioni 8. Kweli si kweli? Ninapozungumza mbele yenu leo, nina furaha kuwaambia mgombea mnayemuona mbele yenu ametekeleza kwa zaidi ya 100%. Ametoa ajira 8,084,203 kwa kipindi cha miaka 4 tu. Nani kama Samia? Ndugu zangu, na aliyeko mbele yenu ni mwana Mwanza mwenzetu. Hapa Mwanza katika mikoa iliyonufaika ni sisi vijana wa Mwanza. Tunavyozungumza hapa nyuma yetu kuna ziwa Victoria. Kuna zaidi ya vizimba 508 viko pale na boti zaidi ya 200. Zote alikuja kuzikabidhi katika uwanja huu huu na vijana wameuaga umaskini kupitia vizimba hivyo. Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala la elimu amekuja hapa amezungumza mgombea ubunge kupitia kundi la vyuo na vyuo vikuu. Naomba nisirudie, lakini vijana wote tunajua hali iliyokuwepo vyuoni kabla ya utawala wako, na leo tunavyozungumza hapa tunasoma kwa amani na tunakuahidi vijana wote wa vyuo na vyuo vikuu ifikapo tarehe 29 Oktoba kura zote ni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wetu wa nafasi ya urais, sisi unaotuona mbele yako ni vijana ambao wakati unaingia madarakani katika mifuko ya uwezeshaji wa vijana kiuchumi tulikuwa na shilingi bilioni 945 tu inayozunguka kwa makundi yote ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Leo hii mwaka huu 2025 mfuko huo unazungusha zaidi ya trilioni 3.2 kwa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Nani kama Samia? Ndugu zangu, yajayo ni neema tupu. Niko hapa kuwaambia, mama aliahidi kwamba hakuna mtu atakayeachwa nyuma, na ni kweli hakuna aliyeachwa nyuma. Kijana anayetaka kufanya kilimo, mama kaleta BBT. Kijana anayetaka kufanya uvuvi, mama kaleta BBT Life. Kijana anayetaka kuendesha pikipiki, mama ameshusha faini zote za bodaboda na bajaji kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini katika bajeti ya mwaka 2025/26 ameshusha kodi ya mapato ya pikipiki au bodaboda au maafisa usafirishaji kutoka shilingi 290,000 kwa mwaka mpaka 120,000. Nani kama Samia?
Ameshusha gharama ya leseni kutoka shilingi 70,000 mpaka shilingi 30,000. Nani kama Samia? Ameshusha gharama ya registration ya bodaboda kutoka 340,000 mpaka 170,000. Nani kama Samia? Tumlipe nini mama huyu kama sio kura za kishindo ifikapo tarehe 29? Ndugu zangu na wana Mwanza wenzangu, niwaambieni, na naomba kwa ruksa yako ndugu mgombea, nitumie nafasi hii kusema na vijana wenzangu. Unaowaona hapa ndugu mgombea wetu ni watu wa Mwanza. Hapa kuna vijana wa Mwanza, kuna kina baba wa Mwanza, kuna kina mama wa Mwanza, kuna watoto wa Mwanza. Sisi tumezaliwa hapa, vitovu vyetu vimezikwa hapa, na hata tukifa tutazikwa hapa. Hatuwezi kusubutu, hatuwezi kusubutu kufanya tendo lolote, iwe kwa kudanganywa, iwe kwa kushawishiwa, kuharibu amani ya mkoa huu na nchi hii, kwa sababu hatuna nchi nyingine, hatuna mkoa mwingine. Sisi na familia zetu, kesho yetu na vizazi vyetu iko hapa Tanzania. Niwaombe vijana wenzangu, tusidanganywe na mtu yoyote. Hatuna nchi nyingine. Mama Tanzania ndio nchi yetu. Amani yetu tuilinde. Ifikapo tarehe 29 Oktoba, kazi pekee tunayotakiwa kufanya kama vijana ni kuhakikisha tunakuwa mabalozi wa amani, ni kuhakikisha tunawadhalilisha wale wote wenye nia hasi na chafu na nchi yetu. Vita hii ni ya kwetu, na vita hii ni ya uzuri dhidi ya ubaya, ni ya amani dhidi ya machafuko, na vijana tutaipambana vilivyo. Tarehe 29, amka asubuhi, chukua mzazi wako, chukua ndugu yako, mpitie jirani yako. Kazi ni moja tu, kufanya nini? Kufanya nini? Dr. Samia oye! Niwaombe ndugu zangu, kwa mazuri aliyotufanyia mgombea wetu kwa kipindi cha miaka 4 peke yake, shukrani pekee ni kumpa kura za heshima, kura za kishindo, ili tukawaoneshe Watanzania wote kwamba tunaipenda nchi yetu, tunapenda maendeleo na tunachagua maendeleo. CCM oye! Punga mkono juu, wangapi watatoa kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Punga mkono juu mgombea wetu aone. Wangapi watatoa kura kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi? Wangapi watatoa kura kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi? Na mheshimiwa mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa chama, mimi nakushukuru kwa sababu kama mwakilishi wa vijana uliahidi kwamba utatupa nafasi za uongozi. Naposimama hapa ninakushukuru sana kwa sababu zaidi ya 50% ya watu uliowarejesha kama wagombea ubunge na madiwani katika uchaguzi huu mkuu wengi ni vijana. Nakushukuru sana. Hiyo inaonesha imani kubwa ulionayo kwa vijana, mapenzi makubwa ulionayo kwa vijana, lakini matumaini makubwa ulionayo kwa vijana. Na sisi tunakuahidi hatutakuangusha. Kazi hii ni yetu, inatuhusu na tutapambana mpaka kuhakikisha tarehe 29 ushindi wote na kura zote za heshima zinakuja kwako Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Asanteni sana.